To my channel. And also press this bell icon.
Lori kama ilikuwa ina mdunda dunda. Upo vizuri?
Niko fresh kabisa.
Mambo anasonga bila shaka yoyote, burudani kabisa.
Bwana, mambo yanasonga bila tabu aina yoyote. Burudani.
Bana, mechi umeitazamaje?
Mechi ilikuwa mzuri. Mechi ilikuwa mzuri, performance ya mtani alianza vizuri na ukiangalia mwenendo wa mechi nimefurahi, tumechomoa goli, kwa hiyo sio mbaya. Yeah.
Namna ambavyo dakika 90 kwa upande wa Yanga na wa Simba kiujumla zilikuwa ni dakika 90 za namna gani kwa hivi vilabu vyote viwili?
Dakika 90 ambazo zilikuwa za moto, dakika 90 ambazo zilikuwa za sisi tulikuwa kama ni underdog kwa Simba.
Hivi kwa namna ambavyo mechi ya leo umeitazama.
Yani kwa namna mechi ambavyo imeenda, sisi tulikuwa ni kama second team, kwamba Simba walicheza vizuri, walionyesha mpira mwingi, japo walifanya makosa madogo madogo, sisi tukatumia makosa yao madogo madogo kuchomoa zile goli. Kwa hiyo sio mbaya, msimu umeisha kwa pointi mbili mbili kila timu.
Sawa, mnyama Simba ametangulia kupata magoli mawili. Kile kipindi cha kwanza dakika za mwanzo ni kama mnyama alikuwa full charge.
Of course kipindi cha kwanza Simba alicheza vizuri sana sana, yani si uongo, sababu mechi inaanza toka kipindi dakika ya pili, Libasse katia chuma moja hivi hatari sana. Kabla mpira hujanani sana, pia akaja Clatous Chota Chama kaweka acrobatic moja ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni mpira mmoja mzuri sana, amefanya makosa madogo ambayo sisi tumeenda kuchomoa zile goli, lakini kiukweli kabisa jamaa alikuwa ametuzidi karibia kila engo kwenye game ya of course yes, Simba alituzidi kila sehemu kwenye hii mechi.
Simba walimezidi kila sehemu. Sasa ukiangalia ni wapi ambapo Simba walikuwa na uhatari zaidi?
Ukiangalia kwenye safu yao ya ushambuliaji umefanya vizuri sana, basi tu katika kumalizia ile nafasi kwao ilikuwa changamoto. Ukiangalia mwishoni kabisa huku alivyoingia Selemani Mwalimu na yeye kuna chance alitengeneza. Ukiangalia kuna sehemu yani wametengeneza chance nyingi sana huku kwenye upande wetu wa kutushambulia sisi. Kwa hiyo ni basi tu bahati haikuwa upande wao, lakini wamecheza mpira mzuri sana, wamemarika. Sio ile Simba ambayo tulikuwa tunaifunga misimu ile ya nyuma, na hapa ndio nakupa picha halisi kwamba hawa Simba tulikuwa tunawafunga kwa makosa ya waamuzi, sio kwa uwezo wa wachezaji.
Kwa kadri unavyoona siku inavyozidi kwenda mechi za dabi, muone Yanga akimfunga Simba.
Sioni sisi tukimfunga Simba kwa sababu ukiangalia kabisa performance ya klabu inavyocheza, ukiangalia ile kupishana na nini, naona kabisa yani Simba wanacheza vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunawafunga sio kwa sababu ya uwezo wa wachezaji wetu. Jamaa tulikuwa tunawafunga kwa sababu ya makosa binafsi ya kina wale marefari wakati akina Kayoko, akina Arajiga na watu wengine namna hiyo.
Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ni nadra sana magoli haya kufungwa Bongo Dar es Salaam.
Yeah, of course ile goli ambalo amelifunga Chama lile mara ya mwisho nimeliona akilifunga Cristiano Ronaldo wakati yuko Real Madrid.
Naomba tuirudie hii kauli tuiweke sawa sawa vizuri kabisa.
Goli ambalo amefunga Clatous Chota Chama mara ya mwisho kwenye macho yangu nimeona akifunga Cristiano Ronaldo akiwa Real Madrid, acrobatic ile. Kwa hiyo ni goli moja hivi la sisi kama Yanga takiwa tukae tujifundishe namna gani unaweza kufunga goli kama hili, kwa sababu hakuna goli ambalo Yanga tumefunga la kuweza kujisifia na kuweza kujimwamba fai. Tunasifia tu kwa sababu tumepata alama moja dhidi ya mtu ambaye alitangulia goli mbili, lakini hatuwezi kujisifia kwamba tumecheza mpira mzuri na hatuwezi kujisifia tumefunga magoli mazuri.
Kwa klabu yako leo umeiona haijacheza vizuri.
Hatujacheza vizuri of course. Jamaa ametuzidi karibia kila sehemu, kwa hiyo ni vile tu basi, yani jamaa bahati haikuwa upande wao. Yeah.
Unawazungumzia Simba, bahati leo haikuwa kwao.
Simba bahati haikuwa upande wao, walifanya makosa madogo madogo sana.
Magoli yote leo yaliyofungwa, kwa sababu ukiangalia bao la kwanza la Prince Dube, lakini goli la pili pia la Bakari Nondo Mwamnyeto, namna ambavyo yamefungwa ni kukosa utulivu kwa mabeki wa Simba.
Yani second ball, ule mpira wa pili ambao yani unakuta wanagombea mpira mmoja, ile second ball wanafanya wameutuliza vizuri, hasa katika ku clear ule mpira ile second ya pili ile wanakuwa wanajichanganya wenyewe, nashangaa na wini mchezaji wa timu yetu anakuja kufunga. Kwa hiyo magoli yote mawili, goli la kwanza la Dube ilikuwa hivyo na goli la pili lile la Mwamnyeto ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo sana ambao wamefanya wenyewe Simba, sisi tukanufaika nayo tukapata yale magoli mawili.
Lakini si kwa ubora ambao magoli ambao mmefunga nyinyi, si zile ambao unasifia klabu ya Simba.
Yeah, sio kwa ubora wa timu yetu ambayo umecheza, yani tumecheza kwa kawaida sana na hakuna mtu ambaye mwana Yanga ambaye anaweza akasema tumecheza vizuri. Kwa ndio maana wana Yanga wengi sana wanafurahi kwa haya matokeo kwa sababu timu imecheza vizuri, imecheza vibaya, lakini tumepata matokeo.
Kukosekana kwa Anicet Oura ball dancer kunaweza kukaa kumepunguza chochote leo kwa klabu ya Simba.
Ya, imechangia kwa asilimia nyingi sana kwa sababu ukiangalia Anicet Oura ni mchezaji ambaye mara nyingi sana akichukuaga mpira, ile mipira yake ya mwisho finishing ile inakuwa ina impact mzuri kwenye timu yake, lakini tofauti na nani? Tofauti na Elie Mpanzu au Ino Luemba. Ino Luemba anacheza vizuri, lakini kwenye kufanya finishing anakuwa anakosea, unaelewa? Kwa hiyo ukosekanaji wa nanilio Wa huyu Ancent Oula umekuja kuwagharimu Simba na kushindwa kufanya finishing nzuri kwenye lango letu. Kwa hiyo si mbaya, wamepata matokeo pointi 1, lakini pia wana cha kujifunza kwa sababu wamekosa mchezaji mzuri ambaye hawa ambao wamecheza sio wabaya, lakini inabidi wafanye exchange, yani wafanye kitu ambacho kitakuwa kibora zaidi kama anavyofanyaga Ancent Oula. Yeah.
Kwa Laiti Mwamba leo angekuwepo mambo yangebadilika kwa
Yeah, of course, yani kama Ancent Oula angecheza na ukiangalia Libasse alivyocheza, maana goli la Libasse, hasa vile alivyocheza Libasse, Ancent Oula anacheza mara mbili yake, unaelewa?
alivyocheza Libasse.
Alivyocheza Libasse vile, Ancent Oula huwa anacheza vile mara mbili yake. Hata ukiangalia goli ambalo wametufunga Simba lile la pili, la kwanza of course, la Oula amepiga kwenye engo ile ile ambayo Diarra amesimama. Alijua mpira unapigwa huko lakini amepigwa pale pale. Hasa zile ni akili za mchezaji. Unaelewa? Sasa wachezaji wenye akili kama zile ni wachache sana kwenye mpira wetu wa Bongo. Kwa hiyo ni Libasse pamoja na yule Oula ndio wanaweza vitu kama vile. Sasa wataenda kufanya mazoezi, wataenda kujifunza pia. Tutaangalia baadaye itakuwaje.
Sawa, namna ambavyo mbio za ubingwa alama ni zile zile 5, hakuna kilichobadilika. Unamwona Simba kwenye mbio za ubingwa?
Bado mapema kwa sababu kuna mechi takriban 10 mpaka 11 mbele. Kwa hiyo mechi 11 hadi 10 kwa namna ambavyo sisi tunacheza vile vya kujikongoja kongoja, kuna mahali tutakuja tutateleza, Simba zakana akashinda wakaibuka.
Unaona kuna mahali mtateleza na Simba kuwa bingwa.
Kuna mahali sababu sisi tuna game zingine tough nyingi sana. Huu uchezaji tukicheza na Azam, kama Azam akiwa ameitaka game kweli kweli, tunawezekana tukateleza, au tukicheza na timu nyingine ambayo inaweza kuziwia, tunaweza tukakosa matokeo. Sababu Simba wao walitaka baada ya kushinda zile goli, wao wanataka wanafunguka na kuwadharau, kutudharau sisi, na ikatokea vile tukaja tukachoma zile goli. Lakini kama Simba wangeheshimu timu ambayo anacheza nayo, hii mechi ingekuwa inaisha hivyo. Kwa hiyo na imani kabisa yani kuna mechi itakuja nyingine ambayo inamheshimu Yanga, itakuja kulinda magoli yao ambayo wameyashinda. Utakuja kuona mambo mengine ambayo yanazungumzika hapa town.
Kwa hiyo bado tusimtoe Simba kwenye mbio za ubingwa.
Tusimtoe Simba kwenye mbio za ubingwa sababu bado mapema sana. Mechi 11 au 10 ni mechi nyingi sana. Kwa hiyo bado mapema sana kusema kwamba Simba au Yanga au Azam anza akawa bingwa, bado mapema.
Wanasema kwamba hii sare ya leo ni nzuri sana kwa Yanga, kwamba amepata kitu kizuri sana.
Yeah, of course, kwa sababu bado kuna gap lile lile ambalo ni la pointi 5, unaelewa? Gap la pointi 5, na ukiangalia wao walikuwa wanatushambulia sana kuliko zile ambavyo sisi tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo kuna kila sababu ya sisi kushangilia hii sare kwa sababu tumecheza mtu ambaye alituzidi kwenye ule uwanja.
Lakini picha haikuwa na shida yote ndani ya uwanja.
Yeah, of course pitch ilikuwa mzuri. Basi tu yani watu waliamua kutengeneza tu story ambazo zilikuwa za uongo na ili mradi kukimbia hii mechi, unaelewa?
Sawa. Namna ambavyo mambo yalivyo, Yanga ni wazi mmelizia faini kwa sababu hamkuingia vyumbani, mmeonekana juu kabisa mkibadilisha nguo kwenye nyumba ya jirani ya mtu.
Yeah, of course ndio tunavyochezaga siku zote. Yani sisi bila kutumia hizo mbinu kushinda na kwaga ngumu sana. Mara nyingi sana lazima turuke ukuta, mara nyingi lazima tukatae kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Mara nyingi tunafanya vitu ambavyo ni nje ya utaratibu. Kwa hiyo unaelewa. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida. Sasa sijajua wao tunahofia na nini. Sasa sio mpira mzuri ifike stage yani tufuate sheria za mpira zinataka nini, tuziheshimu ili kuweza kukidhi vigezo na masharti ambayo wenyewe waliweka hivi vitu wamenaniliwa.
Kwa sababu ukiangalia ni kama mlikuwa mnakwepa faini, kwa sababu wao wamelizia kabisa kutoka nyumba ya jirani kuteremka hadi chini, inakuwa kwa mechi kubwa kama dabi, labda waliofia kwamba imani za ulozi.
Imani za kishirikina labda walikuwa wanahofia.
Kwa Simba Yanga waliofia imani ya
Imani za kishirikina, na ndio maana ukiangalia hata jana katika ile mechi jioni ile baada ya kufanya mazoezi sisi tulikuwa tunakataa kutoka pale uwanjani. Kulikuwa kuna kama mvutano fulani ambaye tokeni waingia hawa, lakini bado walikuwa wanagoma. Kwa hiyo kuna kaimani fulani kapo hapa katikati, kaimani ya kishirikina ambacho huwa kinatuathiri sisi timu zetu sana sana za Kiafrika. Kwa hiyo cha kufanya cha msingi sana ni kubadilika. Mpira tuuamini kwenye pichi, tusajili wachezaji wazuri. Huu ushirikina hauwezi kucheza. Tu wachezaji wazuri ambao wana quality kama akina wale wachezaji wa Simba, wakina Gueye, wakina Oula, wakina Mwalimu, tunaweza tukapata matokeo mazuri kuliko kuamini sana katika engo ambayo watu washaachana nayo miaka mingi sana. Yeah.
Kwa namna ambavyo ligi ilivyo, mambo bado ni magumu kweli kweli.
Bado mapema, bado mechi ni nyingi sana. Yaani duru la pili ndio kwanza limeanza, mechi 5. Kwa hiyo bado tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa wafuatiliaji wazuri wa mechi. Lolote linaweza kutokea mbele. Tukiwa mabingwa ni sawa, Simba akachukua ubingwa pia ni sawa, Azam na mtu mwingine vile vile. Kwa hiyo
Sawa. Kwenye mechi tatu za ligi Simba kashinda moja akawa bingwa kule Zanzibar, sare draw kule bila kufungana, na leo sare ya mabao 2-2. Nani kanufaika kwenye hizi dabi za Kariakoo?
Simba sisi hatuwezi kuwaweza. Mimi nasemaga hivyo siku zote. Simba hatuwezi kuwaweza kwa sababu ukiangalia game tatu ambazo tumecheza msimu huu, moja ya Muungano na hizi mbili za ligi, Simba wameweza kufanikiwa kuchukua kombe kule la Muungano, na huku pia sisi tumeweza kugawana point, wao point 2, si point 2. Kwa hiyo ukiangalia kwa alama haraka haraka hapo, mwenye manufaa mwenye faida kubwa ni mwenzetu ambaye ni Simba Sports Club.
Kwa hiyo Simba amenufaika kwenye hizi dabi za Kariakoo.
Kwa asilimia kubwa hizi dabi ambazo tumecheza katikati hapa Simba ndio amenufaika. Yeah.
Bwana, nikushukuru sana Master.
Poa, asante sana.